Wa vipi wanangu, mbona kama leo tumepoa sana tangu morning?
Waje mwanangu.
Oya fresh mwana.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Kweli. Sema nini blaza?
Da.
Kwenye zako nishaenda kuchekecha, nimefanya upelelezi wangu. Nimepata majibu. Nimeenda kwa mjomba pale kanipangilia kwamba da, kumbe mzee wangu pale hahusiki kwa chochote kwenye zile mali. Kumbe mzee wangu pale alikuwa ni mpiga miraba tu, ila mwanamke yule ndo kidogo alikuwa so unajua wanawake ambao waliosoma soma akaajiriwa ndo mwenye mali zile pale. Yani hapa da.
Mdogo wangu ni ushtuke.
Umesikia? Ndio ushtuke, yani katika kushtuka hapo maanake kwenye maelezo yako yote inaonyesha kwamba pale wewe una chako. Sasa umesikia? Kwenye ile familia tafuta kidonda chochote pale kwenye familia, afu kiguse. Alafu utakuja uone nini kinachotokea upande wako. Lazima upate faida.
Kweli bro. Yaani hapa lazima nifanye kitu. Maana bila hivyo pale nitapoteza kila kitu, afu mimi ndo mwanaume, sio unaelewa?
Ni ushauri wangu ndo huo. Gusa kidonda.
Baridi. Poa wanangu. Mimi ngoja nipite hapo
Hapa mwanangu.
Wewe Lili. Hivi jana ile mboga alipika nani?
Nilipika mimi ukipenda.
Ah. Mke unajua. Kupika? Una baya we. Mbona ilikuwa ni hatari.
Ulifurahia mno.
Sana. Nilifurahia mno.
Asante.
Ila wife nikwambie kitu. Kiukweli mimi nakupenda sana. Tena sana. Nazidi kukuomba kila siku mke wangu. Naomba tuishi kwenye upendo wa kweli. Kama usije ukafanya kitu ambacho kinaweza kawa ni maumivu kwenye maisha yangu. Unajua tangu nimeanza safari ya mahusiano mimi na wewe, kiukweli nimejikuta nikiishi kwa amani na furaha. Kwa hiyo nakupenda sana.
Asante mume wangu, nakupenda pia. Hata mimi pia sitamani kukupoteza.
Haya, alafu jana ulikuwa unaongea nini? Unajua jana mimi nilikuwa nimechoka nimelala pale, lakini nahisi kama ulikuwa unazungumza afu sikuelewa kitu unachozungumza.
Ni kweli mume wangu. Nilikuwa nakwambia kuwa katika familia yetu tuna kaka, ila aishi hapa, huwa anakuja. Ila kaka yetu huyo ana changamoto sana. Yaani kifupi inatuchanganya kama sisi kama familia. Sielewi tunamsaidiaje.
Nani mkubwa kati ya wewe na yeye?
Mkubwa mimi. Yeye ni mtoto wa nje ya ndoa.
Sawa. Sasa fanya kitu kimoja. Unajua wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo jaribu tu kucheza na akili yake. Unajua watoto siku zote huwaga wafikirii mbele. Wao wanafikiria sehemu ambako wapo. Kwa hiyo usitumie nguvu sana, tumia akili. Lakini natumaini kwa sababu mimi nipo, naamini tunaweza tukakutana, tukakaa, tutaangalia namna gani ya kumsaidia. Kwa hiyo hivyo mke wangu.
Asante mume wangu. Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa, lakini nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Poa sasa kama Msomali.
Toka, nimekuja kukwambia mimi na wewe kuanzia leo basi, sitaki tena unitafute wala unisumbue.
Mpenzi wangu Jackie, umepatwa na nini? Kwani shida ni nini?
Kaa kimya tena, sitaki uongee kwa jambo lolote lile. Nimeshakwambia mimi na wewe basi, usinifuatilie.
Umepatwa na nini Jackie? Mbona sio kawaida yake? Kwani shida ni nini? Na kasoro gani mimi?
Akina shangazi, nimekuja kuwaona. Mungu awabariki sana, nimewakuta salama, ili nikae na ninyi niwasikilize mnasemaje, tuongee, tuonane, sababu hatujaonana kwa muda kidogo.
Kiufupi sisi shangazi tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo.
Juu wewe huko utokako.
Jambo.
Kama nilivyokupigia simu shangazi.
Ndio.
Mwanao nimepata mchumba. Tunaishi naye hapa. Ila kwa saizi ametoka kidogo. Amepatwa na dharura, ameenda kwenye mizunguko yake. Ni dharura. Kwa sababu shangazi wewe ni upo. Wewe ndo baba, wewe ndo mama.
Ndio.
Utamuona, usijali. Kabisa.
Sasa leo ndo nilitakiwa nimkute amekaa hapo.
Dharura shangazi, usijali utamuona.
Dharura hizi.
Sasa hizi kuna kazi nafuatilia.
Ndio.
Ikienda gudi kidogo nitachelewa kuja. Lakini ikiwa kidogo inazingua zingua. Nitakuja sio muda mrefu. Kae yani hata mwezi tu, maana nimemiss shangazi yangu.
Kweli?
Kweli shangazi.
Shangazi, saizi shule imefunga likizo, nataka tuende wote.
Tunaondoka tena wote? Huyu mtoto msumbufu jamani. Tumekwenda mara ya kwanza kaka wiki moja tu. Akasema narudi. Nimemrudisha. Saa hizi tena anasema tunaondoka wote. Safari hii ukienda shule iwe imefungwa kwa muda mrefu. Sitaki kunisumbua sumbua. Na kazi nyingi saa hizi za shambani. Sio kurudi rudi kwenye magari ajali. Lakini mtoto huyu fanana na babake huyu. Nikimwonaga moyo unaniuma.
Kweli shangazi, Na marehemu baba.
Naniuma kweli.
Na alikuwa kipenzi chake kweli.
Haya, tutakwenda. Sawa shangazi yangu. Tutaenda kijijini, tutaenda kukaa, tutaenda shamba. Sawa. Haya.
Kwa mwanangu fikiri. Hivi ratiba mdundo umesikia?
Mwanangu mimi ratiba ninayo familia.
Yaani muhimu kwenye mishale ya saa 10 nataka nichukue wanangu hapa kina Kalani kina Chobwegu tufanyaje? Tupae hivi mwanangu.
Kweli mwanangu familia, ila mwanangu ile sitoenda. Mwanangu unajua mwanangu jombo limezingua.
Mwanangu mbona kuna msela pale kasema mchawi mafuta tu. Kwamba tukiweka tu mafuta mwanangu sisi tunaingia kwenye mdundo.
Ila mwanangu tunataka na hiyo mada mwanangu. Wewe unajua mwanangu mimi mtoto wa elimu ndio kumuelewa mwanangu, naomba kampani yako hii nimpate.
Mwanangu unaweza hizo pigo sio juu kashemeji yako.
Kwa nini familia?
Mwanangu kule mimi ndo mama mkali hapa ndo kila kitu yani.
Acha uongo familia, kila siku tunaenda kwao kule mwanangu, tunakula mzigo masia nini afu tunarudi. Afu hata kuzungumza unashindwa mdogo kama umetiwa ndimu hapa kwa mama.
She, sio kila kitu mpaka ujue, vingine mimi nafanya siri.
Mimi nakujua wewe.
Vipi jamani?
Safi.
Mbona mmepoa hivi? Nimetoka huku naona mnaongeongea lakini mnaona mimi nimekaa kimya. Vipi kuna nini?
Tunaongea tu mambo ya kijiweni.
Tushirikishane jamani. Vipi hamna dundo?
Atiba dundo ipo.
Ila mimi nilikuwa naelekea hivi nyumbani saizi maana kule namsubiria dada. Kwa hiyo naombeni kampani nipelekeni basi.
Basi poa, hiyo imeisha zetu.
Ooh, yeah. Katika macho yako naona nyumbani, siri za moyo wangu ziko salama ndani. Wewe ni jua langu, nyota angani, pumziko la nafsi yangu, wewe pekee uhai wangu. Mapenzi yetu ni wimbo tamu masikioni, milele na wewe wangu mrembo, yeah.
Wife.
Abe mume wangu.
Kuna siku uliniambia kwamba mko na brother wenu, lakini tangu nije humu ndani sijawahi kumuona.
Ni kweli yupo, ila aishi hapa, huwa anakuja na kutoka. Alitutambulisha shangazi yetu baada ya wazazi wetu kufariki.
Ah, ina maana yeye sio mtoto wa mama yenu?
Ndiyo, ni mtoto nje ya ndoa.
Sawa, natamani sana kumfahamu.
Usijali mume wangu, madamu tuko pamoja, ipo siku tutakutambulisha.
Sawa.
Alafu sio kawaida yako kabisa.
Yaani rafiki yangu wewe acha. Yaani hapa nilipo nina mawazo, nimechanganyikiwa hatari.
Mawazo gani tena hayo?
Rafiki yangu, Tunamkumbuka yule msusi Stambui?
Namkumbuka vizuri tu.
Alikuja nyumbani, tuliahidiana kwamba aje nyumbani aje kunisuka. Sasa kwa bahati mbaya alikuja nyumbani akanikosa, akakutana na dada, wakapeana namba. Cha kushangaza anakuja pale nyumbani akimtambulisha Stambui kuwa ni shemeji yangu. Yaani rafiki yangu nimechanganyikiwa hapa, sielewi nifanye nini, ndio maana nimekuja kwako.
Sasa mimi nikusaidiaje?
Rafiki yangu, chochote kile utakachosema mimi niko tayari, iwe jua iwe mvua, ili nimpate tu Stambui.
Sawa, usijali, yote tisa kumi. Kuna mganga anajiita Chenge, si unaelewa? Yaani mimi mwenyewe unaona amenisaidia matatizo kibao.
Usiniambie kweli?
Shoga, kikubwa hapo wewe ni kujipanga tu, si umeelewa? Yaani mimi mwenyewe mwana Mungu yuko hapa, ako hoi. Yaani chochote ninachokitaka mtoto wake napata tena kwa wakati. Ila sasa kwa Zai, Zai ndo alimpeleka kwa huyo mganga. Shoga, mwanaume wangu yuko hapa, yaani ako hoi hapa, nimemweka. Hiyo shoga, unachotakiwa ujipange. Umeelewa hapo?
Mimi nimeelewa. Nikutoe hofu kuhusu kujipanga. Yaani mihela hapa muda wote, kiasi chochote kisema. Sijali nyumbani kitatokea nini. Ili mradi tu nimpate Stambui.
Haya, tuondoke twende kwa Zai, nikupeleke kwa Zai.
Sawa rafiki yangu.
Irene mdogo wangu.
Abe dada.
Mimi nimepata simu ya dharura, natoka mara moja.
Unaenda wapi tena?
Naenda hapo saluni kwangu. Kama shemeji yako atawahi kurudi, naomba muandalie chakula.
Sawa dada, hakikisha unawahi kurudi. Si unajua tena Jaki mwenyewe mizunguko mingi hapa, nipo peke yangu afu jao. Si unajua tena nyumba yenyewe hii.
Usijali mama, sitochelewa kurudi.
Sawa dada, kwa heri.
Poa.
Moyo wangu
Mganga, kiukweli umenisaidia sana. Mpaka sasa naishi vizuri sana mpenzi wangu. Nimemleta rafiki yangu ili naye uweze kumsaidia.
Hilo jambo jepesi sana kwangu. Mimi naita mganga Tenge. Nadhani wote wanaelewa juu ya kazi yangu. Mtu aliyefika hapa hajawahi kufeli vyovyote vile. Kijana, sema shida yako.
Mganga, mimi nimekuja hapa, nilikuwa na rafiki yangu, tumezoeana sana. Cha kushangaza, nashangaa nakuja dadangu nyumbani akiwa na yule rafiki yangu akimtambulisha kuwa ni mpenzi wake. Mganga, naomba unipe dawa ili nimpumbaze yule mwanaume na awe mpenzi wangu mimi. Sitojali kitu chochote pale nyumbani, iwe mvua iwe jua, nataka kuwa naye.
Hilo ni jambo rahisi sana kwangu. Nitakupatia shati moja. Kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa uweke katika kimiminika chochote atakachokunywa shemeji yako. Sawa?
Sawa mganga.
Uzingatie swala nilokuambia. Hakikisha anakunywa yeye kama yeye. Sawa?
Sawa mganga.
Kijana. Pia hakikisha mtakapokuwa mnaenda huko msigeuke nyuma. Mmenielewa?
Ndio.
Mnaweza mkaenda.
Kilio, yo, yo, kilio.
Sasa hizi pende.
Nzuri.
Naitwa Mchungaji Elia. Natokea TAG.
Nashukuru kufahamu baba mchungaji.
Nimeonyeshwa na Roho wa Bwana katika nyumba yenu kuna matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Ndio. Nilipita nyumbani kwenu nikakutana na mdogo wako, nikapata kumweleza hili, lakini akasema niondoke, na mimi nikapata kuondoka, maana Ya kuja nyumbani kwenu, kwa kuwa Roho wa Bwana kanionyesha. Maana imeandikwa katika Zaburi ile 23 mstari wa 9 nasema, mkimbilieni Bwana na umtegemee yeye. Ina maana wewe na familia yako yote mlitakiwa mtegemee Mungu, maana bado mna nafasi.
Mimi napenda kusema baba mchungaji, asante tena, asante sana. Ila nilikuwa naomba kwa saa hizi nilikuwa nahitaji huduma hiyo ya kiroho, ila na haraka kidogo, kama ningeomba kwamba kama itatokea siku nyingine kwamba utakuwa na nafasi ungekuja kutupatia huduma ya kiroho pale nyumbani, ingekuwa vizuri zaidi.
Ni sawa kama unavyosema. Kama una kazi ambazo unapaswa uzifanye saizi, wewe nenda kazifanye, ila mimi kwa wakati mwingine nitapata kuja kufanya huduma nyumbani kwenu.
Sawa baba mchungaji.
Sawa, mimi ngoja niende zangu nyumbani.
Sawa, uwe na siku njema.
Sawa.
Shemeji Stambui. Shemeji.
Sema.
Samahani kwa usumbufu.
Shem. Vipi?
Safi shemeji yangu. Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa nimekuletea kinywaji kama hutojali.
Yaani nimelala muda mrefu kweli. Sawa. Yeah. Nisa nini?
Hiyo ya nanasi.
Asante sana. Vipi? Dadako yuko wapi? Mbona leo naona anachelewa sana.
Atakuwa amepitia sokoni.
Oh. Na nani yule?
Lina.
Majina yenu yananichanganya nini?
Lina.
Eh, Lina.
Lina sasa hivi yuko shuleni.
Sawa. Sasa nimekaa muda mrefu sana peke yangu, nimejikuta mpweke, nimepata usingizi, nimelala muda mrefu kweli. Basi nimekaa mpweke mwenyewe, nimechati hapa, nikajisikia usingizi, nikajikuta nimelala tu.
Tamu.
Ni juisi tamu sana. Umetengeneza mwenyewe?
Mwenyewe.
Da, hongera sana.
Vipi shemeji?
Safi tu shemeji.
Unajisikia vizuri?
Ya, najisikia vizuri sana.
Mimi nilikuwa naona twende ndani ukapumzike, maana umechoka sana. Sawa shemeji yangu, twende.
Tell your mommy oh and tell your daddy oh, nakupeleka nyumbani wakakujue oh.
Babe, I love you more, shiko yangu roho, wendo wangu wa maishani, sikuachingo. Me mwenzako napatwaga hofu ukiwaga mbali, chakula hakipiti kinywani, usingizi silali, usininyime magongo kipofu, ni hatari. Nikuite baby jina gani? Sweet au darling? Oh, ni wangu mimi ni wako we. Oh baby.
Jackie. Mume wangu Stambui. Kitu gani hichi Jackie unafanya? Kitu gani hichi mnafanya? Mdogo wangu Jackie.
Dada Lili, hiki nachokiona kweli kabisa, na haya ndo maamuzi yangu. Huyu mwanaume nampenda sana, siwezi kumwacha.